Haleluya. Karibu tena katika nyakati tunazotazamia kujiliwa katika majilio ya kufanya upya agano la ndoa. Kwa mara nyingine tena siku hii ya leo pamoja nami ni mke wangu Mama DM, anajulikana kama Mama Zaidi na yale majina mengine yanawafaa wote wanaoweza kuyaita kwa wakati wake. Pamoja nami ni baba na mama Nyimbi kutokea katika mji wa Bwana. Sisi ni familia moja kwa moja. Tumenena tena na tena kuwa ni huduma ya kifamilia. Mungu hasa ni Mungu wa familia. Siku ile ya tarehe 2 ya mwezi wa Julai tunaweka uzingativu wa mambo kadha wa kadha yanayohusisha kufanya upya agano la ndoa. Dunia inaweza kuharibiwa na mengi kwa sababu ndoa na familia ndiyo tegemeo la kuwa salama kwa dunia hiyo. Katika dunia iliyotatanika na mengi sana na dunia inayohitaji msaada wa mengi, Mungu ametupa fursa ya siku hii ya tarehe 2 ya Julai. Mahala ni Protea Hoteli. Mungu akupe wewe neema ya kufanya mafungamano haya, kwani ndoa ni kwa kila aliye na mke au aliye na mume. Hivyo basi, kwa sababu hiyo, juma kwa juma tumekuwa tukikutana mahali hapa ili kukushirikisha vionjo vya mambo mawili matatu, na leo hii ningetamani kunena mambo makubwa mawili. La kwanza ni kile ambacho tunakiita kuwako kwa moyo wa shukrani kati ya wanandoa. Moja ya mambo ambayo huweza kuwa duni na yakafanya ndoa kuwa mzigo mzito ni pale ambapo mwanandoa hudhani kwamba ana haki ya kutendewa au kupokea mambo kadha wa kadha kwa mwingine, na kwa hivyo ile appreciation ikakosekana, ukakosa kuwa na wakati wa kushukuru kunakomaanisha kwa kila kile unachotendewa. Hiyo huanza kuweka ndoa yako katika hali ya kuwa na kuporomoka, na pengine hufika nyakati ambazo ndoa hiyo itakuwa haunayo tena. Lakini jambo la pili lililo hatari kabisa katika maisha ya ndoa, kati ya yale ambayo yatakuwa ni vionjo tu katika siku ya leo, ni kile tunachokiita maisha ya kuishi maisha fake, yani pretense. Maisha ya mtu ambaye wewe ni kitu kingine tofauti na unaishi kama kitu kingine tofauti. Wakati unapokuwa mume au mke, maisha yasiyokuwa halisi ni kitu kinachopasa kukaa mbali kabisa na maisha yako. Hivyo basi, kufikia umbali wa majira haya, ni furaha yangu kuwaleta pamoja nami watu ambao wanatusaidia kuandaa siku ile. Nianze na ndugu Nyimbi. Wewe umekuwa na ndoa kwa muda wa miaka kadha sasa, uko na watoto na wajukuu wanaanza kuja mmoja mmoja. Unadhani kuna kipi hasa chenye uzito unachoweza kutushirikisha leo kwamba kufanya upya agano la ndoa siku ile ni kitu cha muhimu?
Haleluya. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa umbali huu, kwamba ndoa yangu mpaka umbali huu hapa ninaposema ina miaka 31. Nimeona wema wa Mungu katika ndoa na nimejifunza mambo mengi katika ndoa, kwamba kama ulivyosema Baba Askofu kwamba lazima shukurani katika ndoa ni kitu muhimu sana.
Amen.
Unamshukuru Mungu, unamshukuru na yule ambaye Mungu amekupa. Mimi katika kipindi cha miaka 31 naamini kuna watu ambao walianza katika maisha ya ndoa, pengine saa hizi baba askofu hawapo. Na nimewahi kushuhudia harusi ambazo zinafungwa leo, ndani ya miezi au mwaka au miaka kadhaa hazipo. Ndio maana na mimi nikasema namshukuru Mungu kwa umbali wa miaka 31. Tulikuwa wawili, Mungu ametujalia kupata watoto watatu, na kwa umbali tuna mjukuu mmoja.
Hallelujah.
Namrudishia sifa na utukufu Mungu wetu.
Amen.
Labda nielezee kidogo, sio labda nielezee kidogo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yenye shukrani mbele za Mungu ni jambo kubwa sana, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba zipo ndoa ambazo zilifungwa lakini saa hizi hazipo. Hata kwa umbali huu ambao Mungu ametufanya tuishi kwa pamoja, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Achana zile ndoa ambazo zimefikia njiani zimesambaratika, lakini kwa miaka 31 ya kuishi na mwenzangu ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kufanya tena agano hiyo Julai 2, kwangu mimi namshukuru Mungu sana na ninamsihi Mungu anifikishe tarehe hiyo.
Yo.
Yeah.
Moja ya mambo tunayotazamia kushirikishana siku ile kwa kina ni semi na lugha za wanandoa. Mezani pangu pamekuwa pakija na kesi kadha wa kadha, na uzoefu wa mambo ya ndoa nilionao, mara nyingine utakutana na mtu anayenena sana, akalia sana, kumbe ndio mkorofi sana, na mwingine ambaye hana maneno mengi, amenyamaza kimya, mkadhani anaonewa, pia na yeye ni kimya kingine, kesha haribu mengine. Na mara nyingine kuna zile semi tunazoziita semi za kunena kwa kinyume. Yaani mtu anasema sitaki, kumbe ndio anataka. Anasema naondoka, kumbe anamaanisha kwamba hapa mimi hata ufanyeje siwezi kuondoka. Miaka 31 naamini Mungu amewasaidia, lakini kuna kipande ambacho ni lazima iwe mmejitahidi mmoja kwa mwingine kukibeba. Kwa lugha za wanandoa, una kitu cha kutushirikisha. Karibu.
Amina. Ni kweli semi zimekuwa mwiba katika ndoa, kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana katika mwili wa mwanadamu, lakini ulimi huo katika ndoa ni hatari kushinda hata bomu la sijui nuclear au atomic. Niseme kwamba ndoa nyingi chanzo chake ukiangalia ni semi, kama ulivyosema baba askofu, ile ndio kumbe ukimaanisha hapana na hapana ukimaanisha ndio, kwamba katika miaka 31 kama semi zenu zitafanana katika ndoa, amani itapatikana. Lakini kama hizi semi moja itakuwa hasi, nyingine itakuwa chanya, hakika ndoa hiyo kama nilivyotangulia kusema pengine isifikishe hata mwaka. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya agano jipya upya katika ndoa, kwamba tumsihi sana Mungu atupe wanandoa usemi mmoja.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ni sehemu tu ya yale ambayo tungetamani kuyagusa kama kionjo. Mama Nyimbi, moja ya mambo ambayo nakusudia kuwa nikiyagusa katika majira yale ni kitu ambacho tunakiita disorderliness au hali ya kukosa utaratibu. Mtu akiwa amekosa utaratibu, aliyepasa kupewa heshima utakuta amekosa kuheshimiwa. Na utaratibu kwa kawaida huwa unasimamiwa na mama katika nyumba. Nakumbuka moja ya siku tumeenda mahala ili kutoa mahari kwa ajili ya mdogo wangu alikuwa akioa, Na tukakuta siku ile kwanza sisi tunaokaribishwa, wanaotukaribisha wote wamelewa na wanajua kwamba sisi ni watu ambao hatuwezi kukaribia kileo. Lakini pili ni kwamba kama alikuwa ni kuku ameliwa akaleta mifupa mifupa akaleta kwa wenyewe, wahusika wa nyumba hawakuwa wamekusudia hayo, lakini kulikosekana utaratibu na watu wasiokuwa sawa wakaingilia kazi isiyowahusu na kukawa kubaya kabisa katika siku ya shughuli ya kutoa mahari. Naamini kabisa ili mume akae mahala pa kuwa na utulivu lazima kuweko na utaratibu. Utaratibu wa mpangilio nyumbani, utaratibu wa nini kifanyike kwa sura gani. Naamini miaka 31 una kitu cha kutuambia, na pengine una neno gani la kutuambia sisi sote pamoja na wanaotufuatilia katika siku ile ya tarehe 2. Karibu.
Asante. Shalom, shalom.
Shalom.
Kama baba alivyoongea kuhusu utaratibu katika ndoa, ni maisha ambayo lazima ujiwekee utaratibu. Kwa miaka hii 31 niliyoishi na mwenzangu, bila utaratibu wa maisha katika ndoa, ndoa yoyote inaweza ikawa ni ndoa yenye migogoro. Kwa hiyo lazima kuwepo na utaratibu. Na utaratibu mara nyingi ni unajipangia wewe, hasa uliye mke. Unapanga utaratibu wa nyumba yako. Ukishapanga utaratibu mzuri ukafuata, ndoa lazima iwe bora. Naweza nikachukulia mfano kwamba ni utaratibu wewe mwanamke kuamka mapema asubuhi, kumwandalia mume wako kabla hajaenda kazini, unamwandalia kitafunwa au unamwandalia maji ya kuoga. Yaani katika maisha ya ndoa umeshazoea hivyo kwamba ni utaratibu wako. Lakini utaratibu huo unapoharibika, unapokiukwa, ndio mwanzo au chanzo cha migogoro mingi katika ndoa. Lazima kutatokea na queries au maulizo, na maulizo yale yatakapokuja kwa majibu ambayo ni negative, hapo ndipo migogoro itakapoanza.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo maisha yoyote yale ni lazima ujipangie utaratibu. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena tarehe 2 mwezi wa 7 uje pale Protea. Mtumishi wa Mungu amepata maono kutoka kwa Mungu, na Mungu anapoachilia mafunuo, Mungu wetu anatujua kuna uhitaji. Mimi na wewe tuna uhitaji. Haijalishi umeishi miaka mingapi katika hiyo ndoa, lakini uhitaji upo. Njoo tufanye agano upya la ndoa ili ndoa zetu ziimarike. Shalom.
Shalom, shalom. Hatimaye kwa Mama DM, kuna kitu nimekuwa nikiwashauri wanandoa wengi, hasa wanaume. Ukitaka kuishi maisha ya kupumzika bila stress, weka pesa zako zote kwa mke wako. Na kuna wengine ambao wanaona hapo umepotea kabisa. Lakini pia lazima mke mwenyewe ujue, ukishaaminiwa kuwa kifurushi chote ndio kiko kwako, lazima uwe na akili ya kutosheleza kuaminiwa kiasi hicho. Hiyo ni sehemu ya mambo tunayokwenda kuongea siku ile kwa kina. Mimi na wewe tunaelewa baadhi ya watu tunaowajua vema. Mke anafanya kazi, anapata mshahara, anauleta kwa mume, na kiomba naomba nauli niende kanisani, mume anasema sina hela, na pesa ameleta mke, na vitu vya namna ile. Na kati ya mzigo wa yale tunayotazamia kuwasaidia watu ni mambo ya budget na matumizi ya fedha. Sio kuwaelekeza bajeti mtafanyeje bajeti zenu, lakini kubalance mahusiano ya fedha ndani ya nyumba. Kuna wengine mke ndiye anayetunza familia, mume pesa zake zinafanya vitu vingine vya miradi na project kubwa, na siku ya siku mume anasema vile vitu vyote ni vyangu mimi, wewe umefanya nini? Lakini mume hakuwa anatunza familia kwa mahitaji ya kila siku.
na anaona gari lile ni lake, nyumba ile ya kule na ya kule ni yake, lazima kuna lugha zinakuwa zimekosekana. Una yepi mama ya kutushirikisha? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba kwa kupata mafunuo haya ya kuweza kutuweka kwa pamoja, kutuelekeza na kutufanyia upya ndoa zetu. Kumshukuru Mungu ni jambo jema kabisa, kwa sababu ndoa haizoeleki. Yaani huwezi kusema nimekaa miaka 100 mimi ni mzoefu wa ndoa, kwa sababu shetani yupo kila wakati na kila saa, na yeye hapendi ndoa. Kama hapendi ndoa, atatafuta chanzo cha kufanya ndoa ile iharibike wakati wowote. Ndio maana tunatamani kila wakati tujifunze kuhusu ndoa. Baba ameongea vizuri kuhusu pesa, kwamba jinsi ya kutunza pesa katika nyumba. Mimi nina shuhuda kwa ajili ya baba huyu ambaye atatuhudumia siku hiyo. Ni hata jana nilikuwa naongea na watoto wangu, nawaambia kuna mmoja alimnunulia baba wallet. Nikamwambia mnamnunulia baba wallet aweke nini? Kwa sababu yeye huwa hawekagi pesa kwenye mfuko wake. Kwa hiyo pesa ziko kwenye pochi ya mama. Sasa wamenunua wallet inaenda kuwekea nini? Lakini yote kwa yote ni kwamba unapoaminiwa kuweka hizo pesa za baba kuambie weka, sasa hapo mama ndio akili kichwani kwako, kwamba we kila siku ndio unaenda kusuka, kila siku ndio unabadilisha sketi na blouse, watoto walale njaa. Sasa hapo ndio kunako kuja migogoro ya pesa katika familia, kwamba unapoaminiwa ukapewa ile pesa unaitumia kwa matumizi ya nyumbani, au wewe umeshaamua sasa, kwa sababu nimepewa leo shangazi kapita, unachomoa zote unapeleka kwa shangazi, unapeleka kwa mjomba, unapeleka huku. Kuna kuwasaidia wazazi kwa hizo pesa, lakini kwa malengo maalum jinsi tunavyoweza kuzitumia. Tunapoaminiwa na waume zetu tukapewa ile pochi kwamba ndio tunashika, tuwe tunaaminika. Wako wanawake wengi waliachiwa pochi nzima. Mimi nina shuhuda, nina ndugu yangu mmoja alikuwa anapewa pesa zote za mshahara, lakini anapewa mwanaume akitaka kwenda hata Ubungo anahesabiwa kutoka hapa mpaka Ubungo shilingi 400, kurudi 400, 800 hiyo hapo. Sasa ikatokea kwamba yule mwanaume sasa hata akiongezewa mshahara hawezi tena kukwambia kwamba unajua nimeongezewa mshahara, ili na yeye apate za mfukoni za kuweza kwenda kufanya mambo yake, kwa sababu sasa zile pesa zake zenyewe zinamfanya mtumwa. Kwa hiyo ni wakati ambao unatakiwa ujue kwamba nimeaminiwa, nimepewa hii pesa, lakini bado kuna siku atahitaji kwamba naomba nipe hela kiasi fulani. Sio ndio unamwambia hamna, hii imeshaingia kwangu ndio yangu hiyo hiyo. Umeaminiwa kushika mkoba, lakini si kwamba wewe ndio sasa unaamua kutapanya unavyotaka. Hapana. Tunatakiwa tuweze kuzitunza zile pesa vizuri, kwa sababu kwanza ni hatari kwa mwanamke ukiachiwa pochi yote. Hatari yako iko hivi kwamba ukitumia vibaya, mwezi haujaisha, ile pesa imeisha, watu wanaweza wakalala njaa, ndani hamna maji, ndani hamna umeme, hela imeisha, ugomvi unaanza. Mume atakwambia mimi pesa zote nimekupa. Huwezi kumuomba kwamba hela ya matumizi imeisha, labda ajue kwamba kipindi hiki labda matumizi yalikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo uwazi katika pesa unafanya watu muaminiane vizuri, mfanye kila kitu kikae vizuri. Na siwashawishi kwa sababu huyu ni mume wangu. Ninawahakikishia kwamba hata kama ulishafundishwa habari za ndoa na watumishi wengi na watu wengi wakakuelekeza, neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye leo atatuhudumia siku ile ya tarehe 2 ni ya tofauti kabisa. Tarajia kwamba unapokuja pale Protea Hoteli utakutana na kitu cha ziada, kitu cha ajabu ambacho hujawahi kukikuta. Na isitoshe huji pale kuwa kwamba ni mshirika au ni nani, hapana. Ndio maana tulitoa kanisani tukapeleka Protea Hotel ili twende kama tumetoka out, lakini tuelekezwe mambo ya kufanya katika ndoa. Ni kusisitize kabisa, kwamba usipange kukosa, panga kuhudhuria, kushiriki pamoja nasi ili yale ambayo yanatufanya kung'ara yatung'arishe wote. Mungu mwema na akubariki. Shalom, shalom.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hatimaye moja ya mambo tutakayogusa kwa kina chake ni kuhusiana na hicho kilicho fumbo la kifungo cha nafsi na agano la ndoa, ndiyo inayozaa yote yanayohusisha hiyo nguvu ya pesa ziweje, maisha yaweje. Hatimaye kwa kufanya hitimisho nawe, ndugu Nyimbi, kuna swali niliulizwa miaka kadhaa na mtu ambaye sikutarajia, akanambia kwamba kwani tukiisha kuwa wazee kiasi hiki tunahitaji ndoa tena? Nikiwa namtazama anamaanisha nini, akasema kwamba, au nirekebishe swali kwamba mwisho wa kuhitaji kuwa wanandoa mkae kama wanandoa inaweza kuwa miaka mingapi? Hii ni sehemu ya yale yanayofika kwenye agano la kufanya upya ndoa yenu, na nataka neno moja au mawili kwamba wakiwa vijana au wakiwa wazee wanaihitaji ndoa yao kama Mungu anavyoitazamia iwe imara kama siku ile walipokutana mara ya kwanza. Na nikamjibu mtu huyu kumwambia, walio wazee zaidi wakiwa wanandoa, fanya utafiti uliothibitika duniani, akitangulia mmoja kwenda kwa Bwana, huyu mwingine huwa hana maisha marefu na yeye ataenda. Ni kwa sababu nguvu ya kifungo cha nafsi, hao wawili wanaenda kuishi, wanakuwa kama mmoja halisi. Kwa hivyo kile unachoweza kutushuhudia katika hiki kwa hitimisho, karibu.
Shalom.
Shalom.
Ndoa kwa ufahamu wangu kwamba haina umri fulani. Na ndoa tukumbuke kwamba ndoa zetu sisi hasa Wakristo ni ndoa zenye maagano, kwamba kuna neno linatamkwa kwamba kifo kiwatenganishe. Na katika ndoa hakuna anayejua nani atatangulia. Inawezekana akatangulia mwanamume, akatangulia mwanamke. Kwa hiyo ndoa tunahitaji katika toka siku ya kwanza tunapofanya agano katika madhabahu za Mungu, madhabahu za msalaba, mpaka kifo kinapotutenganisha. Haijalishi ina miaka 10, haijalishi miaka 50, haijalishi miaka 100. Na kwa ufahamu wangu kwamba kuna miaka 25, kuna miaka 50 na 75. Kwamba kwa umbali huu utaona kwamba ndoa inahitajika katika maisha ya mwanadamu toka siku aliyofanya agano mpaka siku atakayokwenda kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja nami tuko na wanandoa wengine, wao hawa ni wanandoa vijana. Haleluya. Hawa ni wanandoa vijana, nao wako katika mbio za kufanya agano upya la ndoa. Wakati tukiongea na wanandoa ambao wanandoa za miaka mingi, ni jambo linalotazamiwa kwa lugha ya sehemu ya siku ya kufanya upya agano lako la ndoa, na inakuwa si kitu kinachoeleweka kirahisi tukafanye upya agano la ndoa kwa ndoa ambayo yenyewe bado ni mpya, watu wenyewe bado wako wapya. Inamaanisha nini? Lakini moja ya topic tunayoshughulika nayo ni mkwe na mkwe mtu. Ni hiyo ni topic tu kwamba tumeweka hiyo ni heading, lakini kuna mawifi, kuna mashemeji, na si swala la kuongea hapa wazi, lakini kati ya mambo ambayo nimefurahia hii ndoa ni kati ya mambo yanayohusu hekima ya kuhandle mambo ya the extended family, familia pana Inahusikaje na familia yako? Na kwa sura hiyo, tunapoongea siku ya kufanya upya agano la ndoa, tunamaanisha maisha endelevu yanayogusa wote, ikiwa ni vijana, ikiwa ni wazee. Kuna package inayokuhusu kwa nguvu zote. Ndugu Frank, wewe umekuwa na ndoa ya muda gani sasa?
Yes. Kwa sasa hivi nimekuwa na ndoa tunaenda miaka 3 mimi pamoja na mke wangu.
Miaka 3. Haya, hongereni.
Ndio.
Sasa miaka 3 huwa tunasema ndio sasa, huo ndio wakati ambao unaweza kusema aha, kumbe huyu ndiye alivyo. Yaani unaanza kumjua mwenzi wako wa ndoa, na kwa sura hiyo unaweza kureadjust kuona ni kwa kiwango gani safari ya maisha yenu itakuwa ina mafanikio na kutimiza malengo ya yale aliyowapatia Mungu.
Ndio.
Moja ya mambo yaliyo wazi kabisa katika maisha ya familia na ndoa, kama mtu akiwa na mke anayemporomosha kwake yeye mafanikio asahau, kama mtu akiwa na mume anayemporomosha asahau habari ya kufanikiwa na mafanikio. Moja ya changamoto zilizo nzito kabisa katika maisha ya wanandoa vijana ambazo zimekuja mara kadha wa kadha katika meza yangu ni mojawapo ya roho tunaita majivuno. Majivuno ya kuonyesha kwamba wewe hujajua kwamba mimi ni nani, au hujajua kuwa mimi ni mtoto wa nani. Huwa inafikisha mahala kila ndoa itasambaratika kukitangulia majivuno. Majivuno hutayakuta kwa watu wazima kule, wana changamoto zilizo nyingi, na wachache wao huwa wanaweza kuwa na majivuno, lakini kwa ndoa za wanandoa vijana huwa wanahitaji hiyo humbleness inayotokana na Mungu, hasa kujua kwa nini niko na huyu. Mnaweza kutushirikisha kwamba mnahandle vipi masuala mazima ya kila mmoja kuwa msaada kwa mwingine baada ya kubeba majivuno? Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni asante sana kwa swali lako zuri. Ni kweli vijana wengi wanapoingia kwenye ndoa kunakuwa na utofauti kulingana na mazingira jinsi walivyokuwa wametoka. Lakini sisi kama sisi tumeweza hatujafanikisha mpaka sasa hivi kuyamaliza, lakini tunaamini Mungu atatusaidia na tutaweza kuyakamilisha hayo. Na moja ya jambo ambalo tulishirikishana mimi pamoja na mke wangu mpaka sasa hivi miaka 3 ni swala la kukaa chini pamoja na kuachana na tabia ambazo mimi nilikuwa nazo na yeye alikuwa nazo, basi tuunde kitu kipya ambacho kitatushirikisha. Kama jinsi agano linavyosema, mwanamume ataacha familia yake na mwanamke pia ataacha familia yake.
Kabisa.
Basi sisi kama sisi, baada ya kukaa na kulitafakari hilo, basi tuliona ni vyema tukaziacha tofauti zetu, kwamba yeye alikuwa amelelewa labda kwenye familia fulani na mimi familia fulani, nimekuwa kwenye familia hii na yeye amekuwa kwenye familia ile. Tuliamua baada ya ndoa tu kwamba tukae na turekebishane pale ambapo mimi nimekosea na yeye amekosea, tujaribu kurekebishana na kuwekeana misingi ile ambayo tutakuwa wote tumeshabihiana na kwenda sehemu moja ambayo tunahitaji kufika.
Yeah. Moja zaidi kabla sijampatia mke wako anene kile alicho nacho. Unao dada, kaka
Ndio, nina dada na kaka pia.
wamempokea kwa moyo mweupe?
Ya mara ya kwanza, kwa sababu unapopeleka taarifa unahitaji kuoa, mara nyingi haswa kwa upande wa dada wanakuwa wanafikiria kwamba imekuwaje huyu kijana mpaka amefanya decision za kumchukua huyu, imekuwaje na kwa nini asimchukue fulani aliyomuacha, au kwa nini asimchukue Fulani aliyokuwa anaonekana kama yeye ndo anaweza kawa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo palikuwa na changamoto kidogo ambazo zilikuwa zinanifanya mimi mwenyewe kutokufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu mimi kama kijana nilitumia muda mwingi sana, hata nilivyokuwa tu sijafikia umri ambao ninahitaji kuwa na familia au kuoa, nilikuwa nikimsihi sana Mwenyezi Mungu kunipa mke aliyo sahihi kwangu.
Mm. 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 Mm.
Haijalishi ni wazazi wamemkubali au wazazi wamemkataa, lakini kama Mungu atakuwa amenipa kibali ya kuwa naye, basi huyo ndo nilikuwa nahitaji kuwa naye.
Mm. Mm. Mm.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mbali ya wale ambao nilikuwa nao kipindi cha nyuma, basi Mwenyezi Mungu alinionyesha Lulu kama mke wangu.
Mm. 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 Ina nguvu kubwa kabisa kwamba kutoka mahala pa njia panda ni muoe nani mpaka mahala pa kuwa na maamuzi kwamba huyu ndiye mke wangu, huwa hayaishi pale. Ni maamuzi endelevu, kwa sababu wewe umepata jibu la wanaokuzunguka, lakini wale wanaokuzunguka bado wanaendelea kukuchunguza kwamba umepatia au umepotea. Matokeo mnayokuwa nayo katika maisha huwa yana majibu mazuri zaidi kuliko maneno yanayotoka kinywani mwa mwanadamu. Ni jinsi gani utaenenda katika njia na reli ya kuwa na matokeo yenye majibu ni jambo ambalo unapaswa kukaa na kutafakari na kuelekezwa tena na tena, na hakika maisha yako hayatakuwa ya kujutiwa. Haya, niambie binti yangu, ukiisha kujua kwamba unaolewa katika familia ya mume ambaye ana madada wana expectations, matarajio yao, na pengine yanaweka vigezo vingi. Wengine wanasema akija hapa kama hata tuzalia watoto 12 asije, akija hapa kama hayuko hivi tusimuone. Lakini wewe hukupenda familia yote, lakini unayempenda yuko kwenye familia. Tunapoongelea mkwe na mkwe mtu katika majira yale, tunatamani kuona kwamba hiyo mishale ya makusudi ya Mungu haipigi hewa, inagusa maisha yenu. Mpaka sasa miaka hii mitatu, kuna changamoto zozote umezipata au zote amezimeza mwenyewe peke yake na wewe hazijakufikia?
Shalom, shalom.
Shalom.
Changamoto zipo kwa sababu unapoingia kwenye familia ya mume wako, haswa akiwa na dada zake ambao sio mmoja na akiwepo mama, inakuwa sio rahisi wote kukukubali na sio wote watakao kupenda. Lakini tunajifunza, ukiwa na hekima ya kimungu unajifunza kuenenda na watu jinsi vile ambavyo wapo. Yaani unapaswa unavumiliana nao vipi, unaenenda nao vipi, wanataka nini haswa. Hivyo ndio vitu ambavyo unahitaji kujua kwamba hawa wazazi wangu wanapenda kitu fulani. Kwa ukishajua kwamba wazazi wangu wanapenda kitu fulani, basi unafanya vile wazazi wako wanachokipenda bila kukukwaza wewe binafsi au bila kumkwaza mume wako au bila kuwakwaza wale mawifi na wazazi wako. Kwa hivyo hivyo ndo tunavyoenenda.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Na sasa tuambie matarajio yenu siku ile ya tarehe 2, hasa mnatarajia nini kiwe ndicho kinaenda kutokea kwenu kama kile matarajio yenu yalivyo? Wako watu kadha wa kadha ambao wanatufuatilia, wana mahitaji yanayofanana nanyi. Karibu.
Kwa hiyo tarehe 2, kwanza kabisa napenda kusema kwamba wanaotakiwa kuhudhuria kwenye hii summit sio wenye ndoa ambazo ni za zamani tu, au labda mtu ameshakamilisha miaka 50 au miaka 20 au miaka 10 ndo anapaswa kuwepo kwenye hii summit. Hapana. Wanaopaswa kuwepo ni hata sisi wa miaka 2, 3, mwaka mmoja. Unaweza ukahisi kwamba ndoa yako haina changamoto yoyote kwa sasa hivi, au haujaonyeshwa au haujajua makucha ya mwenzi wako mapema hii, au unaweza ukajiona upo very perfect kwenye ndoa yako. Lakini kitu ambacho unapaswa kujifunza ni kwamba haya maisha huwaga yana changamoto nyingi sana, na ili kuzijua hizo changamoto ni lazima ukutane na wenzio ambao walishazipitia. Kwa hivyo kwa summit hii kuna mengi ya kujifunza, kwa sababu zimechambuliwa points kutoka kwenye ndoa mbalimbali, watu wameona mengi, wanakuja kutufundisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndoa nyingi zinapaswa ziwepo ni hizi changa, ili tujifunze zaidi kwamba tunapaswa kuenenda vipi, tunaishi vipi ili tujenge misingi imara ya ndoa zetu, hasa kwenye level hii ya foundation.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawashauri, na mimi mwenyewe nitakuwepo siku hiyo ya tarehe 2, tukutane pale Protea Hotel ili tuweze kujifunza kwa pamoja, wote kwa pamoja.
Mm.
Na napenda sana nikikutana na vijana wenzangu, yani nitafurahi zaidi nikiona ndoa nyingi changa zinahudhuria siku ile, ili tuweze kujifunza yale yaliyo mengi, na Mungu atatubariki sote kwa pamoja.
Mm. Mm. Amen. Hallelujah. Hiyo ina nguvu zaidi. Kabla tujampatia Mama DM kutuhitimishia, una cha nyongeza Mr. Frank?
Ndio, kidogo na cha nyongeza kwa siku ya tarehe 2, nawakaribisha watu wote waweze kufika Protea Hotel kwa ajili ya kufanya agano jipya, kwa sababu agano jipya la ndoa yao, kwa sababu hiyo siku hapatakuwa tu na mafundisho ya kawaida ya ndoa. Pia kama tunavyojua, ndoa ni agano ambalo Mwenyezi Mungu amepanga lifanyike, na hiyo siku kutakuwa na maneno ambayo yatakuwa maneno ya kawaida, na vile vile patakuwa na maneno pia ambayo yametoka katika vitabu kama Biblia, ili iweze kufundishwa zaidi, kwa sababu ndoa bila Mungu hiyo sio ndoa. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vya kujifunza na vya kuelewa namna gani unaweza ukawa unaenenda katika ndoa yako kwa njia impasayo Mungu. Hivyo ndo jinsi ninavyowakaribisha wa vijana wenzangu, hata na wale wengine wote ambao wanaweza kusikia tangazo hili au ujumbe huu waweze kufika hiyo tarehe. Itakuwa ni ya baraka sana kwako wewe na kwangu mimi pia.
Amen. Oh, hallelujah. Ni jambo la ukweli usio kanushika kabisa kwamba tunakwenda kufanya upya agano la ndoa, na aliyefounder, mwanzilishi hasa wa ndoa ni Mungu, naye ameweka hizo patterns za jinsi ndoa inavyoweza kwenda ikafanikiwe kwa kila mwanandoa. Kuna vingi watu huweza kufundishwa katika vyuo, kuna vingi watu huweza kufundishwa katika training courses mbalimbali. Kwa bahati mbaya huwa hakuna chuo kinacho watrain kwanza wanandoa ndipo waende kwenye ndoa. Kutoka katika familia uliozaliwa, wengine watakwambia ndoa kuvumilia mateso. Moja ya mambo ambayo tunayatazamia kutokea siku ya tarehe 2 ni kuifurahia ndoa yako, wala si kuishi ukivumilia. Ndoa ikiwa ni ya kuvumilia haivumiliki, lakini kama ni ya kuifurahia hutaenda umbali wowote kabla hujakumbuka nyumbani. Mama DM, wewe una kitu cha kutushirikisha kwa ajili ya siku ile. Karibu.
Haleluya. Nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, kwamba Mungu wetu ametupendelea. Wanandoa, kuna vitu vya thamani ambavyo tutakwenda kupokea siku ile, kwa sababu huwa tunajifunza kila itwapo leo. Hakuna mtu anayesema kwamba anajua kila kitu. Tunajifunza kila asubuhi, kila jioni, na tunapata maarifa mapya. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba kila mmoja atakayedhamiria kuwepo katika semina ile ni lazima ataondoka na kitu kilicho cha tofauti. Ataondoka na upya wa ndoa. Unajua, ukiambiwa unafanyiwa kitu upya, ina maana kitu labda kilishakuwa kuukuu.
Baba ameongelea habari ya ndoa za zamani, yani ndoa kongwe. Mimi kwa uzoefu wangu mdogo, ndoa kadri inavyozidi kuwa na umri mkubwa ndio upendo unavyozidi. Yaani ukikuta mtu kazeeka, zamani alikuwa ni mkorofi, anampiga mke wake, yani hataki hata kula naye chakula, lakini akifikia umri wa utu uzima mzee, anataka anachokula na mke wake ndio ale, au anachopewa na mke wake ndicho apewe. Kwa hiyo ndoa hazina uzoefu kusema mimi nishazoea bwana, sasa hapa niko hivi. Ni lazima ujue kwamba ndoa inaendelea kuwa nzuri kadri unavyoishi. Sio ulivyoanza sivyo inavyokuwa. Yaani leo unagundua kitu kizuri zaidi kwenye ndoa, kesho unagundua kingine, kesho kutwa kingine. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo kwamba kadri ndoa inavyoongezeka umri, tunatakiwa tuwe na upendo, tuwe tunashirikiana zaidi kuliko ile mwanzo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni wakati ambao tunawasisitiza wasikilizaji wetu, usipange kukosa, panga kushiriki pamoja nasi, panga kutamani kwamba ni nini ambacho kitapokelewa mahali pale na mimi nikipokee. Tunajua kabisa kwamba ndoa, katika maisha ya ndoa kuna vitu vingi vinatendeka ndani ya ndoa. Juzi nilisema kuna ndoa ambazo zilifungwa na zina shine zikiwa nje. Yaani watu wakiwa nje wameshikana mikono, darling darling, lakini ndani hamna kitu. Wameshabadilisha na mkao wa kukaa, kila mmoja anageukia ukutani. Kwa hiyo hakuna ndoa, ila kwa nje ndoa zipo. Baba amesema kwamba kuna ndoa za kupretend, yaani unajifanya una ndoa, kumbe ndoa haipo. Ni lazima tufundishwe, ni lazima tuelekezwe, ili tusiishi ndoa ya kujifanya kwamba mimi ninapendwa sana, mimi nina mume, mimi nina mke. Tunajivunia kuwa na waume wa mdomoni, lakini hawamo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashawishi kwa kuwapenda, sio kwamba tunawashawishi tu kwa sababu tunataka muwepo. Ni kwa upendo kwamba tunawapenda, tushiriki pamoja, tujifunze pamoja, tusikilize kwa pamoja na tumsikie Mungu anasema nini kwa habari ya ndoa zetu siku ile. Karibu Protea Hotel, na Mungu akubariki sana. Hautajutia hiyo siku kufika, utaona kitu cha thamani ambacho kipo ndani ya mtumishi wa Mungu. Karibu na Mungu akubariki. Amen.
Amen. Utajiandikisha kwa mawasiliano ya namba zinazopita kwenye screen yako. Wasiliana na komiti inayoshughulika na masuala mazima ya kutuandalia siku ile ya kufanya upya agano lako la ndoa. Wala usisahau kumshirikisha mwingine, na pia tunahitaji idadi ya watu walio na limitations. Tunachukulia yule ambaye amejisajili tayari akalipia fee yake, huyo ndio mtu anayestahili kuingizwa kwenye kumbukumbu kwamba atakuwepo. Nami ninene kwa mzigo wa moyo wangu wote kwamba mimi ni mtu wa madhabahu, na kile ambacho kinanenwa hutamani kukinena kwa uzito ule usioongezewa chumvi wala mchanganyo wa maneno yaliyoongezewa kuliko vile jambo lenyewe lilivyo. Dunia inahitaji ndoa zilizo imara na zenye nguvu. Shetani akiwapiga wazazi, generation ya watoto wanaofuata wako kwenye taabu kubwa. Na kwa sura hiyo Mungu anatuinua ili tuwe baraka katika ngazi ya familia kwa wanandoa. Tunajua kwamba ikiwa baraka kwako, baraka itaenda kwa uzao wako, na uzao wako watajua thamani ya kuwa na ndoa zilizo bora za kuthaminiwa na kuheshimiwa, na hivyo taifa litakuwa imara na kuponywa, na maisha ya watu yatatengwa na uchungu na machozi, yataletwa mahala pa furaha na matumaini ya siku zao za usoni. Hebu nyosha mikono yenu kuwabariki wanaoambatana nasi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yale tunayoyaomba sirini ndiyo tunayoyanena wazi.
Maisha yao yakakutane na msaada wa mkono wako wa hakika. Wakiwa ni vijana, wape safari ya maisha ya kutimiziwa siku zao, ukiwatenga na uchungu na machozi. Wakiwa ni wazee, wape kufanyiwa upya nguvu zao, wape kufanya upya agano la ndoa yao, wape kuona wema wako wa yale walioyatarajia tangu wakiwa vijana wadogo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom.